Yaani wewe Kibendu wewe. Yaani mimi kila siku nakwambia, lakini kwenye kichocho kinaingilia huku kinatokea huku. Kusema kweli Keina wewe hakufai. Jamani yule msichana ni anadharau, mimi sijapata kuona. Yaani leo hii katuletea mpaka masharobalo wake hapa nyumbani. Jinsi gani alivyokuwa hana aibu Keina. Sawa, mimi wifi yake aniogopi. Hata we mume wake, eh? Mungu wangu, ni Keina anadharau nyinyi. Mimi sijapata kuona. Ah!
Kiukweli Keina kanileta dharau sana ni kichangu. Keina ameamua sasa kuonesha makucha yake. Kajibana bana, sasa hivi kaona sasa aonyeshe kwamba yeye ana mabwana. Afu dharau anamleta bwana yake hapa mtaani kwangu. Kwani Keina ananichukulia nani mimi? Eh? Au kwa sababu nimeamua kutulia nini? Nisimuoneshe dharau zozote. Kwa hiyo Keina ananichukulia mimi mnyonge. Au sio? Sasa mimi hili swala limeniuma. Yaani kiukweli Kendi sitoweza kulivumilia hili jambo. Sababu sikaamua kuniletea dharau, mimi ngoja nimuoneshe mimi kama mimi ni mamba afu mafia. Hautokuja kuniamini Kendi.
Sasa usiende kulia huko ndani ukajifungia Kibendu. Wewe mtoto wa kiume jikaze. Mimi sipendi kukuona ukilia Kibendu jamani. Usilie na mimi utaniliza wewe. Bwana.
Wekai, unasemaje? Ina maana unataka kumpa talaka Zuri? Hapana, hapana. Hiyo kitu mimi siafiki hata siku moja. Siko sawa na wewe. Kumbukeni nyinyi mna mtoto tayari. Mtoto utapata wapi malezi bora? Siku zote malezi bora ya mtoto ni kwa baba na mama. Itokee tu nusura Mwenyezi Mungu mtoto alelewe na mtu mmoja, lakini vitabu vyote, sehemu zote utasikia kabisa malezi bora ya mtoto ni kwa baba na mama. Wewe kitu gani kitakachokufanya umwache Zuri? Kipi?
Yaani baba, nilichotarajia kwa Zuu ni tofauti kabisa. Yaani mke wangu amebadilika sana. Ni kweli nimekosea, ila asilimia kubwa ya makosa yangu Zuu ndo amechangia. Hebu jenga picha babangu. Leo hii mimi naogopa kurudi nyumbani kwangu mwenyewe. Nakosa amani. Kwa sababu imefikia stage naweza nikashtuka tu usiku nikamkuta mke wangu analia bila sababu za msingi. Sasa mtu kama huyo baba si anaweza akakuchoma hata visu akuue au akudhuru kwa njia yoyote ile. Mimi siwezi kuishi na mtu wa aina hii baba. Siwezi kabisa. Namuogopa sana mke wangu.
Hapana Kai, usichukue maamuzi hayo, au ni maamuzi magumu sana tena sana. Katika fikra yako yaondoe kabisa swala la kumwacha Zuri. Kubadilika kwa Zuri ni wewe.
Mume wangu mbona hauko sawa? Una shida gani?
Haujui? Hujui ulichokifanya, si ndio? Eh? Yaani Keina inafika kipindi, au sio bana? Unaleta mwanaume hapa mtaani, si ndio?
Yeah, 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 yeah.
Zuri hakuwa hivyo hata mara moja. Hebu kumbuka yule Zuri wakati yuko house girl nyumbani, kipi kilikufanya wewe umpende? Zuri ana nidhamu, ana heshima, ana adabu, ana kila kitu. Zuri pekee ndio mwanamke bora kwako, ndio mke bora kwako, sio yule. Si ulimwacha Ken kwa ajili ya Zuri? Sasa leo na nikwambie tu, siku zote mwanamke anayekupenda kile anachokiongea sicho kutoka moyoni mwake, ni vitu viwili tofauti. Siku zote anapokuambia nakuchukia, sitaki nikuone, usije hapa, iko wrong. Ujue anakupenda na anataka akuone kila wakati. Sasa wewe unatafsiri tofauti. Unajua nini? Mapenzi yake ya dhati kutoka moyoni ndio inampelekea kuzungumza hivi maneno makali.
lakini hamaanishi hata kidogo. Nina imani na nina uhakika Zuri anakupenda kuliko unavyohisi wewe.
Ila baba umenipa moyo wa subira, lakini
Sasa baba, wewe una uhakika gani kama zile zilikuwa tabia halisi za Zuu? Hivi kwa mfano matendo yote aliyokuwa anatuonyeshia kama ni maigizo tu, wewe utajua vipi? Alafu baada ya kuingia kwenye ndoa ndo anaonyesha makucha yake halisi. Mimi naona hizi tabia anazotuonyesha Zuu kwa sasa hivi ndo uhalisia wake, na yale yote ya nyuma ni maigizo tu.
Kumbuka yule Zuri ana bibi yake na yule bibi yake ana watu. Haya tunaongea yote anaweza akawa anatusikia. Sio tabia nzuri. Na la mwisho nataka nikwambie, sipo tayari mimi kuona talaka unampa Zuri. Kushuhudia kwa macho yangu hicho kitu sitokikubali hata siku moja. Kama unataka kweli umenuia kumwacha Zuri, basi mimi niwe nimekufa au nirudi nyumbani kijijini.
nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani.
Nini?
Yaani sasa hivi umeamua kabisa ni unionyeshe makucha, si ndio? Umeamua mambo yako kabisa uyaweke hadharani sasa. Eh? Oya we. Mimi na akili timamu ujue kichangu. Mimi sio chizi. Oya. Kwa hiyo umeona ile uje kuonesha kwamba mimi nina mabwana.
Mbona sikuelewi sasa unamaanisha nini?
Unaletea umalaya nyumbani kwangu. Unajikuta wewe malaya, si ndio?
Umalaya? Umalaya gani unaozungumzia? Mume wangu, mbona unanikosea heshima? Mimi ni mkeo, utanihitaji malaya?
We malaya.
Yani bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa.
Purchase your tracks today.
Oya we, nisikilize. Yaani narudi zangu mtaani au sio bana, anapishana na mtu getini ananiangalia mimi kidharau. Kumbe nakuja hapa nakuja kuambia kwamba yule ni bwana wako. Keina. Keina, we unanipanda kichwani? Eh? Unanijaribu, ujue mimi nitakufanya nini? Eh? Wewe mimi chizi ujue kichangu. Wewe akili ya babu leso dry. Hi. Wewe unanionyesha nini, picha gani?
Tulia kwanza. Wewe hayo maneno kakwambia nani? Na hizo habari umezipata wapi?
Ah, unataka kumfahamu alioniambia, si ndio? Mimi haya maneno kanambia Kendi.
Yeah, yeah.
Yeah, Mr. Jordan.
Yes, hello.
Nahitaji kuonana na wewe mara moja.
Unataka kuonana na mimi?
Yeah.
Na ni wapi?
Nitakutumia location tutaonana.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani.
Wewe mimi nitakuja kukupiga, sijai kukupiga kichangu, nitakupiga. Keina nitakupiga.
Kila siku umekuwa ukinisihi humu ndani kwamba nisimsikilize Wifi Kendi. Hana akili, lakini wewe leo unanivunja moyo kweli wa kumwamini Wifi Kendi.
Kendi ana akili. Kendi dishi limefeli, lakini Kendi kwenye hili hawezi kukusingizia. Hiyo nature kanyosha maelezo. Sasa mimi nataka uninyoshe maelezo. Mchizi ni nani na anatoka wapi?
Huyo mwanaume unamzungumzia ni nani? Na kama Wifi Kendi ndo alokuambia, mimi mwenyewe kaniita pale. Hata simuelewi alikuwa anazungumzia nini. Ananitambulisha kwa mwanaume kwamba mimi ni mdogo wake. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Wifi Kendi mimi ni mdogo wake toka lini?
Na anaforce tupeane mikono. Sasa wewe saizi unakuja kunibadilikia mume wangu. Nini shida?
Unaletea drama au sio? Eh? Hutaki kunyoshia maelezo, si ndio? Unataka sasa nifanye sasa mapekeche yangu au sio? Eh? Asumani Jombale linahusika. Si unachukulia mimi hizi? Ngoja nikuonyeshe. Utaniambia uniambie?
Mume wangu, naomba unielewe, mimi mwanaume simjui.
Kwa hiyo bado unaendelea kunificha usio? Oa wewe, unasema usemi? Oa, nyosha maelezo ujue kichangu ujue.
Mume wangu, unanionea bure, unanipiga kweli. Huyo mtu mimi simfahamu.
Ah. Kwa hiyo hutaki kuninyoshea au sio? Hutaki kusema ukweli au sio? Bali sasa nisikilize, mimi najichenga. Au sio bana? Mimi natoka naenda kumfuata huko huko. Sasa kanyaga mali zako, nikirudi nisikukute. Beba kila kitu chako. Oa, nikirudi mwanangu sitaki nikukute ujue. Oa, namaanisha ujue. Sichekeshi. Namaanisha jichenge.
Ila baba umenipa moyo wa subira, lakini baba nitashindwa vumilia. Ila baba umenipa moyo wa subira, ila baba nitashindwa kuvumilia. Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi.
We Kibendu, unaenda wapi?
Sitaki ushauri.
We Kibendu!
Niache.
Ah, kuna mijitu haishauriki. Jamani, yani mimi haya ndo maisha yangu nayoyapenda. Katika maisha yangu sipendi kabisa kuona watu wakipatana katika mahusiano yao. Napenda mambo ya vurugu vurugu kama haya. Yaani sipendi kabisa kuona watu wanafurahia mapenzi yao. Ikiwa mimi nateseka kila siku, kwa nini lakini eh? Haya ndo maisha yangu ya maugomvi, watu wagombane, mimi nifurahi basi. Sina kingine. Yaani hapo kiloo changu kwatu. Hapa mimi nimefurahi. Na nyie lazima muachane.
Zatiti! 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 Zatiti!
Kuna nini kwani? Eh? Nasikia za titi za titi asubuhi asubuhi hii. Kuna nini? Na yeye sisikia akiitika, kuna nini kwani?
Yaani mama, nenda kumtafuta Zatiti chumbani simuoni. Nimezunguka kule nyuma ya nyumba simuoni.
Unasemaje wewe? Unamaanisha nini? Ina maana Zatiti hajalala nyumbani au?
Kwa hilo kwa kweli hapana, sio kweli. Kwa sababu usiku mimi mwenyewe kaniaga naenda kulala chumbani kwake.
Kwa hiyo Zatiti hayupo. Si ndio? Walda, unamaanisha nini yani? Sijakuelewa.
Mama, unaweza kumpigia Zatiti ili tufahamu yuko wapi, maana nimeshakuwa na wasiwasi tayari.
Ina maana serious Zatiti hayupo ndani. I say. Mbona simu inaita?
Samahani sana mama, najua mtanitafuta, lakini nimeamua kuwafanyia surprise familia yangu. Nimeamua kwenda sokoni kununua baadhi ya mahitaji ili niweze kuja kuwapikia chakula kitamu sana mama. Na hii pia itanisaidia kama mazoezi kutokana na hali yangu. Kwa hiyo naomba msiwe na wasiwasi, na mnajua jinsi gani ninavyoipenda sana familia yangu. Nawapenda sana mama.
Kwa hiyo naomba muwe na amani. Mimi niko salama na nitarudi nije kuwapikia chakula kitamu sana.
Hivi Kendi, mbona nilivyokuwa ndani nimesikia unanitaja jina langu? Ulikuwa uniongelea kuhusu nini? Alafu mbona kama kuna sauti za ugomvi nilikuwa nazisikia? Kulikuwa kuna shida gani?
Si huyo Keina katuletea mabwana zake mpaka hapa nyumbani. Ndio vurugu zote hizo ulizokuwa unazisikia.
Keina kaleta mabwana? Ila mbona mimi nimesikia sauti ya Jordan?
Jordan hapa alikuja alikuulizia wewe. Lakini na mimi nikatumia fursa hiyo hiyo ya kumgombanisha Kibendu na mke wake Keina. Kitu sasa cha kufurahisha. Na Kibendu kaamini kwamba kweli Jordan alikuja hapa alimfuata Keina. Yaani Kibendu mpaka hivi sasa anajua kwamba Keina na Jordan ni mtu na mpenzi wake. Na ndio maana ukaona vurugu mai lote hilo. Yaani ninavyokuambia hapa, Kibendu katoka na mpanga, bonge la kampanga, kaenda kumkunguta mwenzio huko. Kwa hiyo mimi sijali, yani kikubwa maisha yangu mimi yanaenda, watajuana wenyewe.
Hivi wewe Kendi, akili zako zinafanya kazi wewe? Eh? Mbona unakuwa hivyo wewe? Hivi dada wa watu maskini ya Mungu ni mpole, hana ubaya wote na wewe. Lakini unapomchukia tafikiri kama ashaye kukufanyia kitu kibaya maishani mwako. Haya sasa, huyo Kibendu kaenda huko na panga, akimzuri kijana wa watu. Wewe utafaidika na nini? Hivi huoni kama wale walifanya ni baya? Cha kwanza umefanya ndoa ya kaka yako iharibike. Cha pili kaka yako kaenda kule kumzuru huyo Jordan. Aya, kwa mfano Jordan akafa huko na hilo panga lao. Eh? Kaka yako anaenda jela, huyo Jordan tena amekufa. Wewe unafaidika na kitu gani? Mbona upo hivyo wewe? Alafu unapomfanyia ubinti wa watu hivi. Mbona Keina ana roho nzuri sana.
Hivi wewe mwenyewe mimi najali? Huyo Kibendu wafe, ampige mwenzie, wafe wote. Mimi sijali. Ya kwangu ameshanishinda, watu nitayaweza, watajijua wenyewe. Alafu kitu kingine wewe Sania, wewe toka umebadilika humu ndani hatukoi, hatupumui.
Utaniambia uniambie?
Mume wangu, naomba unielewe, mimi mwanaume simjui.
Kwa hiyo bado unaendelea kunificha usio? Oa wewe, unasema usemi?
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza, Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima,